Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kuwa serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuboresha sekta ya kilimo hapa nchini ili kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameeleza hayo leo kwenye kilele cha sikukuu ya wakulima nanenane iliyofanyika kitaifa jijini Mbeya.
Serikali haijafunga mipaka kuuza mazao nje ya nchi, bali tunataka tuwe na mfumo rasmi wa ununuzi, uuzaji na usafirishaji wa mazao yetu. Utaratibu huo utaiwezesha serikali kufahamu kiasi cha mazao kinachouzwa nje na fedha inayopatikana ili kudhibiti wafanyabiashara wasio waaminifu. Nataka Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na TAMISEMI, TRA na Uhamiaji muweke mfumo wa pamoja kusimamia biashara mazao nje ya nchi ili wakulima wetu wanufaike na kilimo wanachofanya.
Sambamba na hayo, Rais Dr. Samia amewataka wakulima kujiwekea akiba chakula kwa lengo la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Na hapa nataka niungane na wakuu wa mikoa wa Nyanda za Juu Kusini kutoa wito kwa wakulima kujiwekea chakula cha kutosha kwa mwaka mzima. Hali za hewa zetu dunia nzima sasa hazieleweki. Msimu mnaotegemea mvua itakuja haiji, inakuja katikati pale ambapo wakulima hawakujipanga kufanya kilimo. Kwa naomba mkae tayari, saa yoyote mvua inapodondoka, wataalamu wa ugani muwaelekeze wakulima jinsi ya kuzitumia mvua hizo, jinsi zinavyokuja.
Kwa upande wake, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema kuwa wizara yake itaendelea kuboresha sekta ya kilimo kupitia ruzuku za mbolea ili kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara.
Mwaka jana Mheshimiwa Rais ulikuja hapa ukazindua program ya ruzuku ya mbolea na ukatake riski. Nakumbuka wakati unakata utepe ulisema nabeba mzigo mabegani kwangu, ninatarajia matokeo. Mheshimiwa Rais, kwa mara ya kwanza matumizi ya mbolea mwaka 2021-22 kabla ya ruzuku, taifa letu lilitumia tani 363,599. Leo tumefunga msimu wa kilimo wa 22-23, matumizi ya mbolea yameongezeka mpaka tani 580,529.
Naye Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amesema kuwa serikali inatekeleza mpango wa kuboresha sekta ya mifugo hapa nchini ikiwemo kusajili mifugo katika mfumo wa kisasa.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru pia kwa maono yako juu ya programu ya BBT, na sisi katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumeongeza, tumesema Building Better Tomorrow, Livestock and Fisheries Entrepreneurs. Sisi tunatengeneza vijana wafanya biashara ya mifugo, wafanya biashara wa samaki. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa uwezeshaji tulioupata, na hata sasa umejionea wewe mwenyewe leo namna vijana walivyoandaliwa na namna vijana ambavyo wameitika jambo lile. Mheshimiwa Rais, tunaendelea na moto ule na tunawashukuru waheshimiwa wakuu wa mikoa mbalimbali ya nchini hapa kwa kutukaribisha.